Sasa abbreviation, tumalize abbreviation kwamba unawapa ngapi ngapi, tutarajie. Tuanze kwa Yanga uje kwa Simba. Kwa Yanga unampa ngapi ngapi?
Kwa Yanga, kwa ninavyojua Yanga atakuwa ugenini.
Yeah.
Kwa Yanga, kwa kuionea huruma sana, na mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo tutabidi tuhakikishe Tanzania nani tuipeperushe bendera yetu. Nitaipa kwa draw, itatoka draw na naamini kocha Sead Ramovic draw. Na kwa upande wa Simba najua hamna mtu ambaye hajui ubora wake, ubora wa Simba katika ardhi ya Mkapa. Mimi naipa Simba itashinda, itapata alama 3, lakini kwa idadi ya magoli sio mengi sana, maana tunajua Arabu wakiwa kwenye ligi ya ugenini lazima wazuie. Yes.
Sasa nije kwako Meli, nipe matokeo utakayoyaona.
Mimi nitawapa asilimia, mimi nitatoa asilimia. Yaani kwa Yanga na TP Mazembe naweza nikatoa asilimia, TP Mazembe nikampa asilimia 60 na Yanga nikampa asilimia 40. Kwanza naenda kucheza ugenini na pia ni tusitarajie, mimi natoa tu asilimia.
Kwamba tutarajia anapigwa. Wewe nipe matokeo kwa jinsi unavyoona katika huu mchezo.
Ni mchezo mgumu kwa na iki kutokana na pressure ya kufungwa mfululizo mara mbili.
Nipe matokeo tu. Wewe nipe matokeo kwamba unatarajia Yanga anashinda anapigwa.
Mimi naona Yanga Mimi nampa asilimia za chini sana. Yaani
Kwamba anapigwa. Simba
Simba sasa nikampa nafasi ya kushinda au draw.
Ya kushinda ama?
Ama draw kwa Lakini siwezi nikampa nafasi ya kufungwa moja kwa moja kwa sababu tunaona kikosi chake kwa sasa kilivyo na huenda wameenda kucheza ugenini ndio maana ameweza kufungwa.
Ama draw. Asante bwana, wewe nilikuwepo na Mary Mwagala.